Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi ndio, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
Waswahili wanakuambia mkono mtupu haurambwi. Yeah, mkono mtupu haurambwi. Hawakukosea, wahenga walisema mapema sana kuhusiana na hiko kitu. So anachojaribu kukifanya hapa Harmonize ni kutimiza msemo huo wa wahenga. Na of course tumeona mara kadhaa Harmonize ameweza kujaribu majaribio mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba anatamani sana kurudiana na Kajala. So maswali mengi yamekuwa ni style ambayo ni sahihi kwa Harmonize kuifanya ili kuweza kumrudisha Kajala, au ni kama anajichoresha tu. Wengi ndio wamekuwa wakizungumza hivyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho anakifanya Harmonize. Kuna wengine ambao wanasema sio sahihi, kuna wengine ambao wanafagilia wanasema Harmonize bana safi, hongera, endelea kufanya hivyo hivyo ili kumuonyesha kwamba Kajala unampenda. Ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So baada ya gari nyingine, range nyingine kutua Tanzania, tuliambiwa na Harmonize kwamba sasa Kajala inabidi awe na range mbili. So Harmonize kaamua kununua range mbili, ambayo moja ni kwa ajili ya kumuonyesha kwamba anampenda, lakini nyingine ni kumuonyesha kwamba yeye ni boss lady. Tunakumbuka ya kwanza iliweza kuzua utata kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanazungumza sana Harmonize na vile na vile na vile, kila mmoja akatoa maoni yake na kila mmoja akazungumza la kwake. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo pia limewagusa watu wengi sana, na wengine wamesema kwamba Harmonize ni kama anapaswa hivi apewe heshima kubwa sana, kwa sababu kuna warembo wengi sana hawapati kile ambacho anakifanya Harmonize. Unajua style ambayo ameitumia Harmonize kuomba msamaha ni bonge moja la style ambayo kama ni mwanamke ambaye kidogo na yeye unajua zile tamaa za hapa na pale, lazima tu atarudi haraka sana. Lakini imekuwa tofauti kwa Kajala, na wengine nahisi wanaona kama Kajala atajichoresha sana kama akirudiana na Harmonize. Imepata ni muda mrefu sasa, ni miezi kadhaa ambayo imepita toka Harmonize ameendelea kulilia penzi la Kajala, kuonyesha kwamba anampenda, lakini Kajala pia ameonekana kukaa kimya wala hazungumzi chochote. Na ni moja kati ya jambo ambalo pia linawafanya watu wengi na mashabiki wa Harmonize wanakuwa na wasiwasi. Wanatamani kufahamu kwa nini Kajala hajibu chochote kuhusiana na hili penzi ambalo limekuwa ni kubwa sana. Ni penzi ambalo limetrendi na ni penzi ambalo watu wengi wanatamani kufahamu hatima ya penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Sijui wewe uko upande gani? Uko upande wa Kajala au upo upande wa Harmonize ambaye anaomba msamaha, na kama uko upande wa KAJALA ambaye yeye hataki kusamehe, tuambie sababu zako ambazo wewe unaziona kwamba zinafaa kwa KAJALA kuendelea kukaza kamba, hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa Harmonize. Na Harmonize keshaongea kwenye vyombo vya habari kadha wa kadha, yani keshazungumza sana, na kama ukufuatilia chochote basi hiki pia aliwahi kukizungumza Harmonize kutokana na kile ambacho anaendelea kukiomba kwa KAJALA.
I be cool, I've been making music, you understand? But there was time I was just like, oh, this is too much, you understand? So it's like, of course, na hits, watu wana enjoy mziki wako, wanaenda ma club, wanalewa, wana dance na vitu kama hivyo, but personally, I'm not happy, you understand? So, of course, nishajaribu kwamba, okay, let me tell you this. Of course, I love her, she's cute, so mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I've tried and everybody knows. I just need her back. I don't know why I'm saying this louder, but I'm just want everybody to understand what the situation I'm going through. It's been so bad, 3 days, like I didn't go out, taking medicines, you understand? Like it was a real problem to me, you understand? So all decision that I made is just something I feel inside, you understand? So I don't care kama mtu atachukulia like I'm saying this because of this of that, but as long as the person ambaye namzungumzia, like she knows the truth, like she knows who I am, anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back. And wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hiyo ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay, pengine
But I believe everything is gonna be okay.
mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like so na explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona.